E bwana we, ni hatari sana. Mida hii ya usiku kuna binti moja kwenye mtaa fulani hivi anaonekana kupunguza uzito. Sasa wakati anavua nguo namna hiyo, kuna wahuni walikuwa wakimcheki. Alafu kibaya zaidi kwenye hii mitaa hajawahi kuonekana binti mrembo kama huyu. Kabla hajawasha gari kuweza kuondoka, wahuni walishindwa kuvumilia wakamvamia pale, wakaona bora kupunguza kichupa kwanza. Wewe unahisi ilikuwaje hadi binti akawa maeneo haya? Na je, ni nini ambacho kitakachomtokea huyu binti? Usijali mtu wangu, ngoja kwanza tulianze picha letu. Story inaanzia wakati ambapo mama na mwanae walikuwa wakirushiana maneno ile mbaya. Maisha yako kila siku ni kucheza kamari na kuliwa pesa, tafuta kitu kinachoweza kukuingizia pesa kwa haraka ili tuwe matajiri. Ama malungu sasa ilo sidhani kilesi namna hiyo. Ni Eric alikuwa akirushiana maneno na mama yake kuhusu swala la umaskini linalowakabili. Huyu mama anaitwa Ruth, ndiye mama yake Eric, anauza genge lake mtaani hapa. Lakini mwanae Eric ni bingwa kucheza kamari na kula ganja na machizi wake maskani. Mama hapendezwi na tabia ya mwanae, anatamani apate pesa aweze kufanya biashara. Vurugu, maneno makali kila siku huyu mama anamwambia mwanae. Haya ndiyo maisha mama na mtoto huishi kwenye huu mtaa, wameshawazoea kwa vurugu zao. Sasa baada ya muda kidogo kupita, Eric alirudi gengeni kwa mama yake kuja kupata msosi. Huyu mama yake alikuwa na kaka yake, hivi sasa ni marehemu. Kabla huyo kaka yake hajafariki walikuwa na ugomvi mzito sana. Sasa huyo kaka yake aliacha mke na mtoto mmoja wa kike. Huyo kaka yake alikuwa na pesa chafu naambiwa. Lakini baada ya msiba Ruth akaamua kujitenga na hiyo familia kwa sababu walikuwa na ugomvi. Imepita takriban miaka 21 toka ajitenge na ile familia na kuishi na mtoto wake Eric. Sasa baada ya miaka yote ya kupita, leo alipigiwa simu na mke wa kaka yake. Aliombwa kuziweka tofauti pembeni waweze kusameheana na wasonge mbele na maisha. Wao ni familia. Lutu alikubali kwani aliyekuwa na tofauti naye ni kaka yake ambaye hivi sasa ni marehemu. Lakini pia alialikwa yeye na mwanae kwenda kusherehekea Christmas kwenye nyumba ya kaka yake. Sasa aliweza kumwambia mwanae kwamba hii ndio njia ya kwenda kupiga pesa, ila hawatakiwi kwenda na huu muonekano walionao. Ili wapige pesa vizuri wasiweze kushtukiwa, inabidi waende na muonekano wa kitajiri. Basi mama huyu aliazimia kwenda kukopa pesa kwa rafiki yake kipenzi alimaarufu kama Mama Kinyambe kwenye hii mitaa. Unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na tumefanya mambo mengi, usijali nitakupatia hiyo pesa. Ningeshangaa shoga yangu mwenyewe huyo anashindwa kunisaidia mimi kwenye shida. Basi dili likawa limekamilika kwa namna hiyo. Hii hapa ni recap ya movie kutoka Nigeria inayoitwa Christmas Gone Wrong. Shukrani nyingi na za dhati kutoka E7 Pass ziwafikie wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu. Kama unahitaji kutoa maoni kuhusu kazi zetu lakini pia kutangaza na E7 Pass collaboration, tuma ujumbe kupitia WhatsApp namba ya 0686244392. Basi kama ni mara yako ya kwanza kutazama E7 Pass, tafadhali sana subscribe ili uweze kuwa miongoni mwa familia ya E7 Pass, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele. Utapata notification ya kila movie kutoka E7 Pass. Mimi hapa ni Eli, naendelea kwa kupata tabasamu kupitia movie recap. Maelezo mengi sana mtu wangu, unatuchosha, tusipe mbele na goma letu bwana. Okay, Christmas gone wrong. Sasa mama na mtoto walifika kwenye familia walioalikwa kama matajiri. Tena wamekuja wanasema kwamba walikuwa wakiishi Amerika, kwa hiyo yo men ni kama zote. Ila kumbuka wamekuja kwenye hii familia, lengo lao kubwa ni kupiga pesa kisha wapite hivi. Basi kwa sababu ni miaka mingi ilikuwa imepita, walipokelewa kwa furaha sana. Sasa huyu mama mwenyeji anaitwa Catherine, na moyo wake pia na mtoto wake wa kike ambaye anaitwa Vic. Anapenda klabu huyo. Basi nusu ya maisha yao wamekuwa wakiishi Ufaransa, ila zamu hiyo wameona waje washerehekee Christmas Nigeria kwenye nyumba aliyoachiwa na mume wake, lakini pia asherehekee na familia ambayo ni Lutu na mwanae Eric. Basi baada ya muda kupita, wakiwa mezani wanapata chakula, Catherine alimuuliza Eric kuhusiana na elimu yake. Mwamba alipaliwa na chakula kwa sababu kama unavyojua mwanetu hajasoma. Alifanya kuvungavunga tu pale mradi muda uende, yomen yomen kama zote. Basi Vicky alicheka sana, inaonekana hajazoea chakula cha Nigeria huyo. Vicky, tafadhali funga mdomo wako, kuwa na heshima kwa kaka yako, sawa? Sasa usiku ulipofika, jamaa akaingia kwenye chumba cha Catherine. Anachotafuta ni pesa, pia hati ya nyumba. Hawana haja na Christmas sijui nini, wao wanachohitaji kupata pesa kisha wapite hivi. Sasa kwa bahati mbaya, kabla hajafanikisha kupata alichokuwa anakitafuta, Catherine akatoka kuoga. Alikuta vitu vimekaa tofauti kama jinsi alivyoacha ameviweka. Akaanza kufungua milango ili kuangalia kama vitu vyake viko salama. Sasa ile kucheki hivi, jamaa huyu hapa akapiga kelele akasema kwamba ni prank, ni prank. Usijali auntie, hii ni prank, tumezoea kucheza Amerika. Unajua wote wana ajabu, lakini kwetu Amerika hii kitu ni jambo la kawaida tu. Unajificha alafu unamshtua mtu, lakini wewe unaona umekasirika sana my man, vipi ome? Catherine alishangaa ni michezo gani ya kuja kucheza chumbani kwangu usiku. Basi jamaa akaomba msamaha pale, nisamehe auntie, najua Ufaransa prank inaweza ikawa hairuhusiwi.
Basi kesho yake jamaa alimpatia taarifa mama yake jinsi mchongo ulivyoenda usiku uliopita. Haukufanikiwa kwa sababu jamaa alikutwa pale. Lakini mama yake alimshushia lawama nyingi sana, unashindwa kuwa makini. Sasa kwa sababu jamaa hakumaliza kukiangalia kitu alichokuwa anakitafuta, Lutu aliandaa chai mapema sana kisha akaweka dawa ya usingizi kwenye chai atakayoitumia Catherine na mwanae Vicky ili wapate muda wa kwenda kutafuta hati ya nyumba na pesa. Baada ya Catherine na mwanae Vicky kunywa ile chai, walipata usingizi pale pale mezani mzito sana. Jamaa akamwambia mama yake kwamba huu ndio muda wa kwenda kupekenyua. Yaani mpaka wakaamke watakuta tayari wameshakipata kitu walichokuwa nakitafuta. Sasa walijitahidi kuangalia kila sehemu lakini hawakupata chochote kile. Sio hati ya nyumba wala pesa, vyote havionekani. Basi mama na mtoto walifikiria sana Catherine atakuwa ameficha wapi pesa na hati ya nyumba. Eric alifikiria sana watatumia njia gani kumpiga pesa Catherine. Sasa Catherine na mwanae baada ya kuamka wakaambiwa kwamba mlikunywa chai nzito mkashiba mkalala. Kesi hiyo ikawa imeisha namna hiyo, ila kwa siku ya leo kama nilivyokuambia, Vicky anapenda sana klabu. Alimpigia simu bwana wake wa Nigeria huyo, anataka kuona naye klabu kwenye usiku wa Christmas. Sasa Eric alisikia mazungumzo yake akapata plani. Pasipo kumshirikisha mama yake aliwapigia simu wauni wake wakawapanga mpango kwamba mida fulani kuna binti atatoka hapa nyumbani mtamteka. Mwamba ni ana usongo wa pesa ile mbaya. Akikumbuka kuna msanii ameimba nimeota mwakani nimenunua nyumba na range. Afu akiangalia mwaka ndo huo nenda kuishia mwakani ni kesho kutwa tu. Idea ya kujenga nyumba na kununua range inabakia hewani, anaona usintanie, bora nipite shortcut. Aya, usiku wa Christmas ulipofika, Vicky anaga familia yake kwamba anaenda kumtembelea rafiki yake. Amevaa kiheshima ile mbaya na mheshimu anti yake, hataki kuonesha kwamba anaenda klabu. Basi hawakuona noma, wakamruhusu aende akamsalimia huyo rafiki yake. Sasa alipofika nje akatoa ngozi ya kondoo safari moja kwenda klabu. Yaani mtoto akishua anaenda kuonana na boyfriend wake afu aende amevaa madela. Sasa wakati akiwa anabadilisha nguo zake kuna watu walikuwa wanamcheki kwa ukaribu zaidi. Baada ya kujiweka vizuri akajilizisha ile ameingia kwenye gari wahuni hao hapa. Alishangaa na hajui hata wapi wametokea, alikosa hata nafasi ya kupiga kelele. Chuma ikawashwa mafuta hiyo mbele. Vicky wetu sijui kitamkuta nini huko. Sasa hadi asubuhi Vicky haonekani wala simu hapokei. Mama yake alikuwa kachanganyikiwa sana. Hata Lutu ambaye ni anti yake na alikuwa anajiuliza huyo ameenda wapi. Nyumbani palikuwa pakaliki kwa sababu Vicky ni binti yake wa pekee. Alikuwa akijilaumu kwamba kwa nini nilimruhusu aende kwa rafiki ambaye hata sijui ni nani, wala hajui ni wapi anapokaa. Basi ilibaki kuwa ni maswali ya hapa na pale kujua namna ya kufanya. Sasa Vicky alitekwa na hawa wahuni wawili ambao ni marafiki wakubwa sana wa Eric. Huyu mmoja aliondoka kwenda kumpatia taarifa Eric ya kile kinachoendelea. Basi wakaonana, Eric akamwambia kwamba mchongo umeenda kama jinsi tulivyokuwa tumekubaliana. Eric akamwambia kwamba tulia uone jinsi ambavyo mamilioni atakavyomiminika kwenye akaunti zenu. Mchizi akaja kuwasha moto ndani akasema hawa ni wahuni na wajua, wanawateka watoto kutoka familia za kitajiri kama yetu, kisha wanaomba pesa, hawana lolote wala. Yaani unataka kuniambia kwamba binti yangu ametekwa? Alafu mimi kama mama nimekaa nimetulia tu sijui mwanangu yuko wapi. Yaani nitatoa kiasi chochote kile cha pesa watakachokisema mradi nimpate mtoto wangu mzima. Na ukiwachelewesha pesa zao au ukiacha kutuma pesa wanamuua binti yako, hawana mchezo wale. Kuna mchizi wangu Mandizo ndo kanipatia taarifa zote kuhusiana na magenge hapa Nigeria. Kama tukimpatia pesa huyo mchizi wangu tutampata Vicky akiwa mzima mapema tu. Basi Catherine akasema ataenda kudraw pesa aliwapatia wale vijana ampate mwanae, lakini atadili nao sambamba. Sasa kwa jinsi ambavyo jamaa alikuwa anaongea, Lutu akajua kabisa hapa mwanae anahusika. Ile Catherine ametoka kwenda kudraw pesa, Lutu akamuuliza mwanae Eric, wewe hebu niambie, unahusika kwenye utekaji wa dada yako Vicky? Yaani ni bora wewe hahusiki kwa sababu najua mipango yako na kwaga upo careless sana. Lazima tu kama umehusika wewe tutakamatwa humo ndani. Basi Eric akamwambia mama yake kwamba tulioona jinsi tutakavyopiga pesa ndefu. Sasa upande wa Vicky alianza kutumia vizuri urembo wake na mwili wake kumshawishi kaka jambazi. Mchizi akaona yeye kama ni masuala ya kupunguziwa kichupa hapa mbona freshi. Fasta akamfungulia kamba haraka haraka ili apunguze kichupa kabla wenzake hawajafika. Wakati jamaa ameconcentrate kufungua kamba, Vicky alichukua gongo akampiga nalo. Tamaa imemponza mshikaji, anajikuta ameingia kwenye hatari. Basi Vicky akachukua simu akampatia taarifa mama yake ya kila kitu kilichoendelea. Kwa upande wa Eric alipigiwa simu na wachizi wake kwamba mchezo umeungua na mmoja kati ya wale vijana wamekamatwa na mapolisi na Vicky amepatikana. Kwa hiyo jamaa atasema kila kitu muhusika nani katika utekaji. Ilikuwa ni ngumu sana kumwelekeza mama yake apaki nguo zake wasepe, maana mambo yasharibika kabisa, hawana muda tena. Walikaa pale kulumbana sana kama kawaida yao, wakati huo muda unaenda.
Yaani mpaka kumaliza kugombana na kumaliza kupanga vitu akawa tayari wameshachelewa. Ile wanatoka Catherine na Vicky hawa hapa. Akasema kwamba kama isingekuwa wewe ni ndugu wa mume wangu leo mtoto wako angeenda kuozea jela. Lakini taarifa ya maisha yenu yote tumezipata kutoka kwa yule kijana. Nimekuja na binti yangu kutoka Amerika eti nije nisherehekee Christmas na familia yangu. Kumbe familia yangu inaniwazia mabaya namna hii. Okay, ni shida ya pesa, kwa nini usingeniambia hadi kwenda kunitekea binti yangu kweli? Kiukweli ilikuwa ni aibu ya juu sana kumfanyia ubaya mtu ambaye anakuwazia mema. Basi wakaambiwa hitimisho ni kwamba kesho asubuhi mtaondoke, la kwa leo muda umeenda sana. Baada ya kutulia, Ruth alijitahidi sana kwenda kuomba msamaha. Akaeleza kila kitu kwamba yeye hana pesa, ni mweupe kabisa. Ugumu wa maisha ulimfanya kufikiria vitu negative kama vile pale. Basi Catherine alikuwa akimcheki kwa namna anavyojitetea, akamwambia kwamba nimekuja hapa ili tuweke tofauti zetu pembeni, lakini pia tuwe wamoja. Kama lilikuwa ni wazo baya kuja kujumuika kwenye hii Christmas ungeniambia wifi yangu. Ila kwa sababu tumemaliza Christmas kwa namna hii hapa, basi kesho asubuhi wewe na mwanao mtaondoka. Alijitahidi sana Ruth kuomba msamaha, lakini ndo hivyo. Basi Vicky naye akapata nafasi ya kwenda kumwomba msamaha mama yake, kwa sababu haya yote yametokea kutokana na yeye kwenda klabu ambapo mama yake huwa anamkemea sio tabia nzuri kwa binti kama yeye. Basi nani kama mama akafungua moyo akamsamehe binti yake. Vicky aliapa kubadilika, lakini pia hatozulia tena klabu. Sasa kesho yake asubuhi mtu na mama yake kwa aibu kubwa wanaondoka kwenye hii nyumba. Mama alikuwa akimlaumu sana kijana wake kwa jambo alilofanya. Basi watarudi kwenye mitaa walioizoea na kufanya kazi zao za kila siku. Wamechezea vibaya kete ya maisha ambayo ingekuja kuwa kama msaada kwao. Na huu hapa ndo nakuwa mwisho wa mzigo uliokuwa ukiitwa Christmas Gone Wrong. Kwa upande wa hizi familia mbili Christmas ilisha namna hiyo. Je, kwa upande wako ilikuwaje? Natumaini kuna baadhi ya familia walipitia majanga kama haya, lakini kuna baadhi ya familia waliweza kufurahia vizuri Christmas na wapendwa wao. Acha comment hapo mtu wangu, Christmas ilikuwaje kwa upande wako na familia yako? Mimi hapa ni storyteller wako Elias kutoka E7 Pass. Nigongee hapo like mtu wangu kama umependa hii kazi, lakini pia usiache kusubscribe. Na kutakia wakati mwema na wapendwa wako. Bye.